Na mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi COTU Francis Atwoli ameridhishwa na ripoti iliyowasilishwa kuhusu kandarasi ya kijamii kama nguzo muhimu katika kuafikia maazimio ya Philadelphia ya Mei Juni mwaka 1994. Atwoli yuko Geneva, Switzerland kwenye kongamano la COTU linalojadili swala la ulinzi wa jamii, hasa namna ya kuweka miundo msingi thabiti ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya anga kama mafuriko na kiangazi.
President, the Central Organization of Trade Unions in Kenya also sees this as an opportunity for the international organization constituents to reflect on the extent to which we have exercised our collective responsibility we owe each other, including the mainstreaming of workers who have not been benefiting from a fair share of economic progress achieved so far. Mr. President, lastly, these categories include women, youth, migrant workers, informal sector workers, and workers in care economy and dignity enabled platforms, including gig workers. I must also note that the growth in the informal sector, particularly in Africa, has brought with the challenges and opportunities at the same time. And the Central Organization of Trade Unions in Kenya calls for a renewed focus by not just the International Labour Organization, but also by government, so as to ensure that there are strategic investments in this wandering industry of informal sector.